Kuangamiza ugonjwa wa kala-azar. Je, kala-azar ni nini haswa? Ni baadhi ya majibu na maswali ambayo tutakuwa tukiyapata kutoka kwa wataalam wa masuala ya magonjwa ya tropiki ambayo yametelekezwa. Maanake kala-azar ni moja ya maradhi ambayo yametelekezwa. Yametelekezwa kwa nini? Kivipi? WHO, AMREF wako hapa studioni kutueleza kwa kina masuala hayo, lakini kwanza nataka tuangazie taarifa hii ambayo iliandaliwa awali na mwenzangu Finika Watch, ambapo watu wawili wamefariki na wengine kadhaa wanaendelea kupokea matibabu kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kala-azar katika eneo la Loglogo, kaunti ya Marsabit. Maafisa wa afya na viongozi wa jamii wanatoa wito wa hatua za haraka ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo hatari. Mwandishi wetu Finik Olwatch anaarifu zaidi.
Hofu inaendelea kushuhudiwa eneo la Loglogo, kaunti ya Marsabit, baada ya watu wawili kuaga dunia kutokana na ugonjwa wa kala-azar unaojulikana pia kama visceral leishmaniasis. Kifo cha kwanza kiliripotiwa Novemba mwaka jana, huku kifo cha hivi karibuni kikitokea siku chache zilizopita. Ugonjwa huu unasambazwa na wadudu vimelea aina ya sandfly na huathiri zaidi watoto, wazee na vijana. Kala-azar huathiri viungo muhimu kama ini na figo na kusababisha homa kali, kupungua uzani kwa kasi, na ikiwa haitatibiwa inaweza kuwa hatari kwa maisha. Kwa sasa wagonjwa kadhaa wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ndogo ya Laisamis.
And for the month of February, this month, we have so far managed 4. And in terms of fatality, deaths, in the month of November, we lost 1 patient. In the month of February, we referred a patient from here to Marsabit.
Kuanzia mwezi wa Septemba mwaka jana, zaidi ya visa 43 vimeripotiwa. Tayari mashirika mbalimbali yameanza kusaidiana na serikali ya kaunti katika juhudi za kupuliza dawa ya kuangamiza wadudu hao vimelea hatari.
But itakuwa mzuri kama tungeweza kushirikiana na mashirika mengine pamoja na serikali kuhakikisha hiyo ugonjwa imeangaziwa. Watu ambao mimi nawajua wameafa, tumewakosa watu, wametuacha, wazee, madada wetu, mandugu zetu wanaumia, na hii ugonjwa inaua watu kila mwezi Loglogo.
Signs ambayo imenisaidia zaidi, ambayo nikajua kulikuwa na tumbo ikaanza kufura, hiyo spleen naye ikaanza kufura pia. Sasa kufura kwa spleen, that will be the end of appetite ya kula chakula. Huwezi kula, huwezi ona chochote. Sasa ni maji tu, na maji ni one mouthful. Kama ni porridge ni hivyo.
Watu wamemalizika hapa, watu wengi sana wamekufa, watoto na wazee. Tena ile wazee ndio hiyo wazee, hata kuuma tu ile mtu hajaenda hospitali haraka.
Kwa kuongezeka kwa idadi ya visa na hofu miongoni mwa wakazi, wito wa serikali kuchukua hatua za haraka unazidi kupazwa. Maafisa wa afya wanatahadharisha kuwa bila hatua za haraka kuchukuliwa, ugonjwa wa kala-azar unaweza kuenea zaidi hadi kaunti jirani. Finik Oluoch, KTN.
Bila shaka kabla nianzishe vita na Finik Olwatch na sio Alwatch, kumradhi sana kwa kuweza kuteteleka kwa ulimi kwenye kuyataja majina hayo, manake ukiweka E na O inaleta maana tofauti. Karibuni sana studioni tuweze kuzungumzia masuala haya ya uangamizi wa ugonjwa wa kala-azar. Tunajua kuna mikakati kadha wa kadha ambayo imekuwa ikiwekwa na WHO na vile vile mashirika ya humu nchini. Tunaona mataifa mengine yanaenda kuambiwa kwamba yako huru, hayana kala-azar, lakini taifa la Kenya bado tunaona kunazo baadhi ya kaunti ambazo zinashuhudia. Na pia wengi wanajiuliza labda hii kala-azar ni ugonjwa huko katika kaunti gani? Ni baadhi ya masuala ambayo tungependa kuweza kuyafahamu. Studioni naye Daktari Esther Kinyeru ambaye ni NPO kutoka shirika la WHO, na pia vile vile ninaye Michael Ofire ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya tropiki yaliyotelekezwa kutoka shirika la AMREF Kenya. Karibu sana studioni. Tuanze na hii kala-azar, daktari. Kala-azar ni nini? Manake kuna Mkenya pale nje anajiuliza hii kala-azar ni nini, Daktari Esther?
Asante sana. Kala-azar ni ugonjwa ambao unaambukizwa na mbu wa mchanga, that is the sandfly, mdudu ambaye ni saizi yake ni ndogo tu kushinda ya mosquito, na anauma mtu Na anasababisha aina tatu za hii ugonjwa ya kala-azar, ile ni leishmaniasis. Kenya inapatikana kwa aina mbili, iliyo ni ya ngozi na inapatikana upande wa Gilgil, Kajiado na Elgeyo Marakwet na Nyandarua counties. Hii ugonjwa ingine ni hiyo ugonjwa ya tumbo ambayo inaenda kwa damu na inasababisha hiyo the spleen ndio wengu na maini kufura, na pia inasababisha upungufu wa damu na uzito kwenda chini.
Tuzungumzie hii ya Gilgil, Elgeyo Marakwet na Kajiado, manake najua hii umekuwa ukishughulikia pakubwa ulipokuwa pale Gilgil. Hii ya ngozi, kabla nimpatie naye nafasi Michael azungumzie hii ya tumbo ambayo iko katika maeneo kame. Hii ya Gilgil tofauti yake ni ipi? Mtu anaweza kuitambua vipi? Ikoje haswa?
Sana sana hii ya Gilgil inakuja kwa ngozi na inapatikana zile sehemu ziko exposed za mwili, uso, mikono, miguu, kwa sababu huyu mdudu anauma wakati wa usiku. Akiuma anaacha zile vidudu kwa ngozi, na kwa sababu species ya leishmaniasis ile inasababisha ngozi inakaa kwa ngozi, haiendi kwa maini, haiendi kwa damu, kwa hivyo inakaa kwa ngozi. Inaanza tu kama a pimple, kadunde tu kadogo, kisha isiposhughulikiwa inaendelea kuwa kubwa, inaweza enea uso mzima ama mikono, na kama mtu aliumwa mara nyingi pia inaweza tokea vidonda mingi. So inapatikana hizo sehemu tumesema hii nchi na inatokea
Kwa nini Gilgil, Elgeyo Marakwet, Kajiado, kwa nini wako huko?
kwanza kwa ugonjwa wote lazima kuwe na yule mdudu anayesababisha, which is the vector. Na hizo sehemu kuna huyo vector, na sehemu hizo pia kuna zile environment inayofanya huyo mdudu kunawiri vizuri. Kama Gilgil kuna rocks, Kajiado, Elgeyo Marakwet kuna hizo milima ya mchwa, the anti-hills. Kwa hivyo zinakaa huko, zina breed vizuri, inakuwa maeneo mazuri ya sandfly kukua na kuenea, na ndio maana anapatikana huko. Sasa huyo sandfly akikuwa na parasite anapata binadamu, anamuuma, na sasa hiyo cycle inaendelea.
Michael, nikukaribishe studioni kwa mara ya pili. Nataka tuizungumzie hii kala-azar. Kuna yule ambaye haelewi kwa nini kala-azar. Leishmaniasis mmekuwa mkiitaja jina la kisayansi, lakini kwa nini kwanza ianze kufahamika kama kala-azar?
Asante sana na kitu ya kwanza vile mwenzangu ameeleza ni ugonjwa huu kuna ule inaleta ile skin pigmentation, inaanza kuwa kama nyeusi hivi kidogo, na inasababisha pia uongezekaji wa joto mwilini, fever, na pia ule upungufu wa kimo, malnutrition ile, na kwa mara mingi vile tumeona in most cases, of course, wakienda kwenye facility vile amesema, kuna wale midudu wanasambaza zile parasites, wale wadudu wadogo huwezi ukawaona kwa macho. Na ukiangalia hii kala-azar ambayo ni yenye inapatikana ina affect hiyo maeneo ya tumbo, inapatikana katika kaunti 11 Kenya zisha report cases, na ukiangalia ni katika maeneo yenye yamekauka. Kaunti ya kama Marsabit yenye nimeona umeonyesha pale, kuna kaunti kama Isiolo tukielekea Turkana, Wajir, Mandera, West Pokot, tukiteremka huku chini maeneo ya Tharaka Nithi, Kitui na hadi kaunti ya Kajiado. Na ukiangalia hali ya anga katika kaunti hizo kuna Ile tunasema kuna similarity ile mvua haunyeshi kwa wingi, na mara mingi pia unapata joto iko juu, na vile mwenzangu amesema, so kuna hizo tunaziita ecological factors zinawezesha ule mbu wa mchanga ku thrive, na mbu wa mchanga pia una feed on blood meal. So ndo maana kitoka pale kwenye zile nyumba za mchwa za mchanga zile zinaenda zikitafuta chakula, na mara mingi ni damu. Inaweza kula kwa kutoa damu kwa binadamu ama pia saa zingine kwa wanyama wenyewe. Saa zingine hizi communities ukiziangalia mara mingi ni wafugaji. Ndio.
Amezungumzia kwamba kuna aina mbili hapa, lakini moja inaitwa Leishmaniasis na pia mmetoa majina kadha wa kadha. Kala-azar mkasema kwamba ni ile ya tumbo hasa ndio kala-azar yenyewe. Hii ya tumbo ambayo inaathiri wengu, inaathiri maini, inaathiri nini haswa katika tumbo? Maanake kuna mwingine hapa naona kwenye picha tumbo limefura, ni kama mtoto kwanza anakaa ni kama anakosha koo, lakini ukiangalia ana kala-azar.
So hii kala-azar inaingia kwa mwili. Ikiingia kwa mwili kupitia kuumwa na huo mdudu, huo mdudu anaacha hizo virusi, kisha zinatembea na damu zinaenda kwa spleen, na spleen iko na zile vitu tunaita macrophages kwa Kiingereza, na hizo ndizo ambazo humo ndani hii virusi inakuwa mingi, ina multiply, inakuwa mingi, na ndio maana unaona inafura na pia maini inafura. Huko kwa spleen bado ndio damu hutengenezewa, na sasa zile virusi zikiweza kuattack hii spleen, ndio inapunguza pia damu, kwa sababu ina affect hiyo process ya damu kutengenezwa. Na sasa pia mtu akipata hiyo virusi anashindwa kukula chakula vizuri, na pia immunity, kinga yake ya mwili inaenda chini. Kwa hivyo hiyo kutokula, kinga imeenda chini, inafanya mtoto hasa na hata watu wakubwa kuendelea kudhoofika kiafya. Na ndio sasa tunaona sasa ukiona mtoto tumbo imefura, anakaa mnyonge, ni kwa sababu ya hizo factor zote. Na tena hii damu ikipunguka ndio inasaidia, ina circulate kwa mwili na kusaidia na kila kitu kwa mwili, iwe ni ku breathe, iwe ni nini, ile ya kufanya oxygen iende kwa mwili imeshapunguka, kwa hivyo inapunguka mwili wote, na ndio unaona wako katika wamedhoofika kiafya.
Naam, tumeona pia watu wazima wakisema kwamba hata kula wanashindwa katika eneo la Marsabit hivyo. Je, wafugaji kwa sababu ya kutembea na mifugo wale ambapo wanatoka katika maeneo tofauti, hawa wadudu je, wanajiweka katika mifugo hii na ndio inakuwa rahisi wao kuwavamia wakazi katika maeneo kama ya Marsabit?
Kuna zile tunaziita risk factors ambapo zinafanya unakuwa susceptible ama inafanya unaweza
Kuugua.
kuugua. Ukiangalia hawa wafugaji mara mingi wataelekea kulisha huko kwenye utapata kuna hizi ant hills, na saa zingine unapata mara mingi utapata ni watoto wadogo ndio kwa mara mingi ni wafugaji katika hizi communities, na saa zingine unapata wale mbu ambao umesema wakiendelea kufuga wakilisha mifugo pale, watakuja labda wakakuja wakawauma, na wakiwa na wale parasites wale watakuja waka transmit from one person to the other.
Ndio wafugaji, ndio.
Lakini pia kuna vile alisema kuuma, zile wadudu wale wana feed usiku. So saa zingine unapata in most of these communities nyumba zao mara mingi labda ziko na zile openings zenye zinasaidia wale wadudu kupenetrate, na pia utapata labda mtu akilala atumii neti ili kuwazuia wale mbu wasiwafikie wakati wamelala.
Na saa zile wamekuja kufeed ile, wakikuja kutafuta hiyo blood meal ile tunasema, ndo kama iko na zile parasites basi inaweza kusambaza. Lakini usisahau mifugo kwa mara mingi utapata iko karibu na nyumba, ile shed ya mifugo, zizi lile la mifugo, na utapata so wale wadudu wakikuja, kwa sababu wana feed on blood meal, watakaribia pia wale wa nyama, na alafu mnyama pia ako karibu na binadamu, so ni rahisi kutoka pale ikuje ika feed on binadamu kwanza, na hizo ndo zile tunasema zinaongeza uwezeshaji wa kusambaza wale parasites.
Zizi lile. Kwa hivyo hawaumi mtu mchana, ni usiku tu ndo wanaingia kazini wadudu hao.
Ndio.
Ndio.
Na tumezungumzia wafugaji, nataka tubaki hapo kwa sababu unapata kama kuna kupe, kuna wadudu wengine ambao je, wanaweza wabeba, na mtu anapoenda kuondoa kama wale kupe pia anajiweka katika athari. Na je, pia vimelea hivi vinaweza kula kupata damu ya mifugo ama wao wanataka tu damu ya binadamu?
Kwanza nizungumzie pia wafugaji pia usiku, kwa sababu sehemu zao zina joto sana, wanalala nje ndio kupata ile hewa baridi, na wanapopata hiyo hewa baridi, naye mdudu anachukua hiyo nafasi kuwauma.
Nje ndio.
So kwa hii kuuma wanyama, wanauma kweli, lakini Kenya na hii ugonjwa ya tumbo hiyo kala-azar haijathibitishwa kuwa inaweza toka kwa wanyama kuingia kwa binadamu. Lakini huu ugonjwa wa ngozi huo wa the cutaneous leishmaniasis, ile ina affect ngozi, kuna wanyama kama hawa hyraxes wa msitu, na hao sana wanapatikana huko Nyandarua na Gilgil huko Nakuru County. Hao wanaweka hao wadudu na wanawa transmit kwa binadamu, na hiyo imeshathibitishwa, imefanyiwa utafiti na ikathibitishwa.
Ndio.
Lakini Kenya bado hiyo mifugo hiyo mbwa bado haijapatikana, na ndio maana hiyo yetu transmission inaitwa anthroponotic, sio kama ya sehemu zingine ulimwenguni ambayo inapitia kwa wanyama na inaitwa zoonotic.
Michael, mimi najua wewe unatangamana sana na jamii. Ni vipi ambavyo mwananchi anaweza kujua kwamba hii ni kwashakoo, hii ni figo ya kawaida iko na matatizo, na hii ni kala-azar? Manake kule mashinani hivyo ndo vitu anataka kujua, ndo ili akitaka kuchukua hatua ya haraka ajue huyu mtoto wangu ana kwashakoo na wala hana kala-azar. Kabla ya kwenda hospitalini, ni dalili zipi za kwanza ambazo mtu ataziona? Manake sasa hivi unaambiwa watu wawili wamefariki Marsabit na wengine 17 wamebainika kwamba wameambukizwa na magonjwa haya ya kala-azar.
Asante sana. Kitu ya kwanza ningependa kusema ni ukiwa na ugonjwa wowote, ukuwe kwashiorkor, ukuwe wa kala-azar, kitu ya kwanza unafaa uende ni hospitalini.
Ndio.
Hatutaki watu wajitibu katika vitongoji.
Famasi ziko kila mahali.
Sasa tunataka kitu ya kwanza ikuwe ni kwashiorkor, ikuwe ni kala-azar, uende hospitali. Tungependa kuhimiza wananchi wasikie hivyo. Lakini tukiangalia zile tunasema symptoms, kwashiorkor pia utakuwa tumbo umefura, lakini usisahau tumbo ya kufura ya kala-azar si kwa sababu ya mara mingi utapiamlo, lakini kala-azar pia inaleta utapiamlo, na ukuwa pia na utapiamlo unafanya pia ile riski yako ya kupata kala-azar inaongezeka. So kabla niseme ukiwa na symptoms hizi ndio uende hospitali na hii ingine usiende, mimi ningependa kusema ikuwe kwashiorkor, ikuwe kala-azar, ikuwe ugonjwa wote, bora tu unasikia mwili wako hauko sawa, usijaribu kujitibu nyumbani. Toka elekea hospitalini, wakaenda wakakupima.
Ndio.
Ndio.
Dalili ni zipi hasa ambazo mtu anakuwa nazo? Umezungumzia kwamba kuna wengine amesema ameshindwa kunywa maji, anahitaji tu vyakula ambavyo ni vya maji maji, hauwezi kula. Mwananchi ambaye hawezi kula ama mgonjwa ambaye anaugua kala-azar na hawezi kula, matibabu yake sasa ni yapi ambapo anaweza kuanza kutibiwa akifika hospitalini?
Kama vile Mike amesema, kwanza wahimize kuwa wamekuja hospitalini na wasitumie hata the herbs.
Kwenda hospitalini ndio.
Alafu wanapata joto jingi sana kwa mwili na ni joto la muda mrefu, si kama vile ya homa ama pneumonia inakuja siku mbili tatu, ni joto zaidi ya wiki mbili. Wengine hata wanakuja joto mwezi, miezi mbili. Alafu hiyo kufura tumbo, kupoteza kilo na udhaifu wa mwili. Katika hospitali zote ambazo kule hii ugonjwa inapatikana, kuna tests za kupata hii ugonjwa kwa kila hospitali na katika hizo area ambazo results zinapatikana. Ukitolewa damu unapata majibu ku dakika 15. Na imeweza kusapotiwa hii na shirika la WHO for free. Kwa hivyo wanapata hii test for free, na pia katika hizo hospitali zile ziko katika level 4 ama 5 pia zinaweza kutibu hii magonjwa na ziko na dawa.
Nani yuko katika hatari ya kuambukizwa zaidi kwa tukiwaweka katika mabano ya umri?
Ile tumeona kwa muda ni watoto kutoka miaka 5 hadi 14. Lakini hivi karibuni hii msimu ya hii tunapata cases huko Marsabit. Pia tumezipata sana katika kaunti ya Wajir, kaunti ya Turkana, West Pokot, na tumeona sana watoto wa chini ya miaka 5 kwa sababu ile kinga yao ya mwili bado haijakomaa. Na sasa tena wale wako na HIV ama wale wako na magonjwa mengine ya mwili, tuseme ugonjwa wa sukari, kama wanatumia hizi dawa zinaitwa steroids za immunity ya mwili. Yeah.
Bila shaka nataka tuende kwenye pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia dawa hizo za steroids ambazo daktari ameweza kuzizungumzia na kwa nini sasa hivi kuna ongezeko la watoto wa miaka 5 kwenda chini ambao wanaanza kuambukizwa maradhi haya ya kala-azar, ambapo awali kwa takwimu ilikuwa inaonyesha kwamba ni watoto wa miaka 7 hadi miaka 14 ambao walikuwa wanaambukizwa magonjwa haya. Na kikundi hiki ambacho sasa kikianza kuathirika, na ikiwa tunalenga katika kupunguza vifo vya watoto wa chini ya miaka 5, inaweka wapi mapigano hayo ya kupunguza vifo vya watoto wa umri wa miaka 5 hadi siku ya kwanza?